Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi ndani ya geti. Katika sehemu ya tatu tulishia pale ambapo mzee Mpemba alikuwa ameshakoki bastora yake tayari, na hiyo ni baada ya kuona bora tu awamalize wote wawili, yani Saidi pamoja na mtoto wake Nuru, kuliko kuwaona wakiendelea kufanya ule uchafu ndani ya nyumba yake. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu hii hapa ya 4 nitakujuza. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Agen Belliz bwana, unampata kupitia 0675 826 703. Mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix na unatupata kupitia 0677 062 012. Simulizi unaipata yote sasa hivi ndani ya SmixApp, lakini pia unaweza kaendelea kuifuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Twende pamoja, hii ni sehemu ya 4 ndani ya geti. Baba Nuru alitaka kushuti, hasira zilikuwa zimefika hapa na alitamani hata ampige risasi binti yake wa pekee. Hivi mimi ndo unanijibu hivi kwa sababu ya hicho karagosi chako hapo eh? Alisema kwa hasira kweli kweli. Nuru alipanua mikono na kufumba macho. Niue, niko tayari kufa kwa sababu yake, alisema mtoto wa kike. Mzee alishusha bastora na kucheka kwa nguvu huku machozi yakimtoka. Kumbe ndo maana, aliongea akihuzunika. Nimekupigia simu mara 7 alafu upokee, kumbe unafanya umalaya ndani kwangu, alisema mzee na kumwahi binti akamvuta na kumdondosha kitandani, alafu akanyosha bastora kichwani mwa Saidi. No, no mume wangu, usimue kijana huyo, hana hatia. Mama aliingilia kati swala lile. Unaona mwanamke, kwa hiyo unaona kwamba ni vyema tu, si ndio? Vyema kabisa. Tulipokuwa hotelini mtoto wa Ilhamu nimegundua kwamba anamnyanyasa sana mwanangu. Ngoja kwanza, ulisikia majibu yake yalivyokuwa na dharau? Aliuliza. Nuru kusikia vile akainuka na kutoa maneno ya nguvu. Ndiyo, yaani mwanaume linakuambia kwamba linakuja bara. Ukishasema kwamba upo kwenye siku zako basi hataki hata kupokea simu zangu. Kweli unaweza kuwa na mwanaume kama wewe kwenye ndoa kweli? Alisema binti kwa hasira. Mzee kusikia maneno hayo alitafakari akaona kama ni kweli hivi. Lakini ni hivi, ahadi alikuwa ameshaweka yeye na Ilhamu kwamba ataoa kwake. Sasa asingeweza kuvunja ahadi. Mzee alimwachia kijana wa watu. Haya, ondoka lakini usirudi. Saidi hakuamini alipopishwa mlangoni tu alitoka nduki vibaya mno na kukimbia kuelekea nje. Kitendo cha kufika tu nje hivi aliwakuta wale watu wote aliowaacha pale nje wakiwa wameweka mikono kichwani huku akidhani kwamba lazima atauawa na mzee Nyemera yule. Alitoka na kukimbia bila kuamini kama amepona kabisa. Mzee huku ndani alimgeukia Nuru binti yake. Nuru, unampenda kijana aliyetoka hapa? Alimuuliza. Nuru aliinua uso na kumtazama baba yake na alishindwa kujibu ule swali kwa sababu alikuwa haelewi kwamba anampenda au la. Bado moyo ulikuwa hujafunguka kwa mtoto wa kike kuelewa kwamba anampenda Saidi. Nijibu, unampenda kijana aliyetoka hapa? Mzee aliuliza tena. Hapana baba, simpende, ni tamaa za mwili tu, alijibu mtoto wa kike. Haya, kuanzia leo hauruhusiwi kutoka humu ndani bila kufuatana na mimi au mama yako. Haijalishi kwamba kitatokea nini. Mzee alimaliza na kutoka na bastora mkononi. Mama alimtazama Nuru halafu akatembea kumfuata mume wake chini ya ghorofa. Usiku wa saa 2 Musa Ilham alikuwa ametua nje ya Serena Hoteli ndani ya gari kali. Alafu alikuwa amesimama akijitengeneza kwenye gari huku akisoma message kutoka kwa Mishere. Usikasirike baby, nitachelewa kidogo, ila lazima nije, sawa eh? Alisoma hiyo message iliyokuwa imetumwa kama dakika 40 zilizopita, ila jamaa alikuwa hajaisoma. Alivuta pumzi kidogo na kujibu. Unachelewa kuja hadi saa ngapi sasa? Au nikufuate na gari? Alisema mtaalamu na kuweka mikono mfukoni halafu akawaza sana. Sasa mimi ni mwe Nuru jamani, kwa jinsi ninavyopendana Mishere nitaweza kweli? Alijiuliza halafu akajipatia majibu. Hakika sitoweza. Aliwaza mwamba na kutoa simu, lakini bado text haikujibiwa. Musa alisubiri dakika 5 akaona binti ajibu, na ndipo akapata wazo amfuate kwao, na ndipo alipotoa funguo wa gari na kutaka kufungua mlango, lakini akakumbatiwa kwa nyuma. Baby, ilitoka sauti ya Mishere nyuma yake, na ndipo alipoinuka na kumgeukia mtoto wa kike, wakakumbatiana na mabusu mdomoni, alafu kijana akamkumbatia tena binti akawa analia kwa kwikwi. Vipi, mbona alia mpenzi? Aliuliza Musa. Mama alikuwa hataki nije, yani nimetoroka tu nikakufuata, alisema mtoto wa kike. Kwa nini hataki uje?
Sijui, ila mimi siwezi kuvumilia na kupenda Musa, please usinisaliti, binti alisema kwa huzuni. Usijali mpenzi, sasa unalala au unarudi home? Sijui, nilitaka nikuone tunaisha kuona, lakini bado kuna kitu cha zaidi nataka nikione kutoka kwako handsome, alisema mtoto wa kike kwa hisia, na ndipo kijana akatabasamu. Walikuwa wanapendana balaa watu hawa, ila sasa ni hivi, Musa ana mchumba aliyechaguliwa. Itawezekana? Waliingia ndani ya hoteli. Menyu ilikuwa sio ya kitoto. Hata hivyo kutumia milioni na mishere ni suala la kawaida sana kwa kijana Musa. Kwao pesa ilikuwepo nyingi sana. Baada ya kula walienda chumbani na kujilaza kidogo. Musa akiwa na bukta, mtoto chupi na sindilia pekee. Nakupenda sana Mishere. Awi, yani ukisema hivyo nasisimka, alisema mtoto wa kike kwa kivongo yake ndani na kumpanda jamaa kifuani. Ghafla simu ya Musa iliita na alikuwa akipiga baba yake. Musa alipokea na kuongea, lakini sasa Mishere hamwachi nafasi kabisa. Muda wote alikuwa akimchezea vitenesi na kumwingizia ulimi sikioni. Mwanangu, umeondoka na gari? Aliuliza mzee. Ndio baba, niko mbali kidogo, nitarudi asubuhi, alisema kijana. Mara Mishere akauchomoa kwenye bukta na kuukaria akihema kwa nguvu. Ah, baby, alisema kwa hisia, na ndipo mzee akajua wapo kwenye naniliu. Haya mwanangu, tutawasiliana eh? Mzee alielewa kwamba mwanae anakula bata huko. Ilikuwa muda sio mrefu sana umepita tangu vurugu mechi litokee kule ndani kwa mzee Arufani, ambapo alimfuma mwanae na Saidi kule ndani wakiwa wanafanya mapenzi. Saidi na Nuru walikuwa katika hospitali ya Kitenguru iliyopo Tegeta Nyuki, walikuwa nje wameketi. Una uhakika una mimba? Saidi ndo alimuuliza mtoto wa kike. Ndio, najisikia raha kuwa na mimba yako mpenzi. Sijui hata ilikuwaje nikakupenda ghafla hivi, alisema Nuru. Kwa nini unanipenda wakati mimi maskini? Aliuliza. Nakupenda sana Saidi. Ona, nimeamua kutoroka kwetu na nimekuja kuishi kwako. Ninakupenda, uamini, alisema Nuru na kumwekea kichwa mabegani huku akitoa sauti ya mahaba. Nashukuru sana Nuru, na kuahidi kwamba sitokuacha. Ghafla kikundi cha polisi kiliingia na kuweza kumweka chini ya ulinzi kijana na kumpiga pingu. Baada ya kumpiga pingu walitoka na wote pale hospitali, akaenda mpaka nje ya geti na ndipo alipomkuta mzee Mpemba akiwa amenuna hasa. Akatoa bastora na kumpiga risasi Saidi bila kufikiria. Mama! Saidi alipiga kelele na kushtuka usingizini. Jasho ameloa mwili mzima. Nini? Alijiuliza. Ni ndoto? Alisema peke yake huku akiketi kitandani akiwa na hema kweli kweli. Da, ndo ni sana muota huyu demu, alifikiria na kuzungumza peke yake. Jasho limtiririka cause ilikuwa ni saa 7 mchana. Alishuka kitandani na kuweza kuchukua tauro akajifuta jasho na kutikisa madumu hayakuwa na maji. Saidi kwa kupagawa na ile ndoto alivaa t-shirt aliyonunuliwa na Nuru halafu akatoka nje na kufunga mlango. Alitoka mdogo mdogo na kuelekea katika mtaa akawa anazurura zurura tu. Nimekuwa mvivu sana. Inabidi kesho nitembeze mzigo, naelekea kuishiwa sasa hivi, alisema huku akizidi kutembea. Sasa katika kuzurura shetani naye alikuwa anamsapoti, hajui hata anaelekea wapi. Lakini pia Nuru alikuwa katika chumba kilichokuwa na kompyuta zenye kuonyesha CCTV kamera za pale nyumbani, ambapo alikuwa ameketi anatazama nje ya geti. Alikuwa akitamani kuziondoa ili aweze kutoka, lakini alikuwa anashindwa kudisconnect. Huwa anabonyeza wapi hapa? Alijiuliza huku akiangalia angalia vifaa vilivyokuwa vimeungwa. Sasa mimi nitakaa tu ndani jamani? Ah, alisema mtoto wake kwa huzuni. Alijiona kama mtumwa, lakini ni Musa ndo alikuwa anatunziwa hilo ua. Akiwa anaangalia angalia mara akaona mtu akipita nje ya geti. Yaani aliona kupitia CCTV kamera. Kutazama hivi ni kijana Saidi anapita huku akiangalia sana getini. Moyo wa Nuru uligonga. Alikuwa tayari ameshaanza kupata hisia na kijana huyo, lakini ndo hivyo akajilazimisha asiweze kuwa naye. Saidi alipita moja kwa moja na binti alibaki kujiuliza maswali. Anaenda wapi huyu jamani? Aliwaza na kutabasamu. Alafu kavaa ile nguo niliyomnunulia. Binti alitabasamu kwa hisia kweli kweli. Akiwa anazidi kuwaza alishangaa Saidi akirudi tena mpaka pale getini, alafu raundi hakupita akasimama akawa na shangaa shangaa tu kushoto na kulia, na ndipo akatazama tena kwenye kamera kabisa bila kuogopa. Hai, kabinti kalimpungia, lakini ndo hivyo walikuwa hawaonani. Saidi alisimama kwa muda mrefu huku akiwaza afanye nini, lakini hakuwa na ujanja.
Cha kushangaza zaidi ni kwamba alisogea nyuma kidogo na kuketi kabisa. Nuru alitabasamu. Najua hapo ananiwaza mimi. Yaani huyo bana. Aliongea huku akimtazama kwa furaha kweli kweli. Nuru aliinuka na kwenda mpaka sebreni akachukua karatasi na kalamu halafu akaandika kwa muda mfupi tu na kukunja ile karatasi. Alipomaliza alisogea kibarazani na kutazama chini ambako kuna Mwaija, Zakia, Asia na Sadi pamoja na Mustafa walikuwa wanacheza michezo fulani fulani hivi pale chini. Sadi, Nuru aliita gorofani halafu kule chini waliinua uso wote kutazama juu gorofani. Nuru alimuita kwa ishara, halafu aliingia katika chumba cha CCTV akatazama kama Saidi bado yupo. Kiukweli Saidi bado alikuwepo pale anashangaa shangaa tu. Saadi aliingia kule ndani kwa dada yake. Dada, aliita mdogo wake. Sikiliza, kuna mkaka yuko pale nje ya gate pale, hebu shika ile karatasi kampatie, alisema binti. Sawa, Saadi aliongea huku akipokea karatasi na kutoka nje. Nuru alibaki akiwa anatazama kinachotokea pale nje. Saadi alifungua geti. We Saadi, unaenda wapi? Asia alimuuliza kwa hasira. Dada kanituma, Saadi alisema na kufungua geti katazama nje. Saidi alikuwa ameketi juu ya jiwe. Saidi akashtuka geti kufunguliwa, ila alipotazama hivi ni mtoto mdogo tu amekuja pale. Shikamoo, alisema dogo na kumsogelea, na ndipo Saidi akazidi kuogopa kwamba dogo kaja kufanya nini. Dogo alimnyoshia karatasi ile. Dada Nuru kaniambia kwamba nikuletee, alisema mtoto wa kike. Eh? Saidi aliuliza kwa mshangao. Ndio, kaniambia nikuletee. Saidi alipokea ile karatasi na kuitazama, ilikuwa ni mfano wa barua. Akuifungua alishangilia. Nuru kule ndani alikuwa anaona kila kitu. Oh, maskini, alisema Nuru kwa sauti ndogo baada ya kuona Saidi akishangilia. Asante sana mdogo wangu, alisema Saidi kwa furaha. Saidi alirudi ndani na kuendelea na michezo. Saidi alitaka kufungua ile karatasi lakini alisita kwanza na kuwaza, nitaifungulia nyumbani tena baada ya kuoga. Najua kwamba kananipenda kaka dem, alisema mtaalamu kwa hisia na kukimbia zake. Saidi alifika nyumbani akaweka chini ya godoro karatasi ile, halafu akaenda kuchota maji akaoga vizuri ili asome barua akiwa yuko msafi kabisa. Wanaume bana, noma kweli kweli. Je, mambo yatakuwaje? Endelea kuwa nami, bado tupo ndani ya sehemu ya 4 ya simulizi ndani ya geti. Tumepata barua kutoka ndani ya geti, ila hatujataka kujua kwamba hiyo barua inasemaje mpaka tukachote maji tuoge tuwe swafi kabisa. Tena tuvae na nguo safi, alafu tunapiga pozi fulani vya amazing pale kitandani, alafu ndio tunafungua. Alafu cha ajabu nakuta neno moja tu. Sasa hilo neno si bora liwe zuri bwana. Kumbe umeenda kuoga alafu nakuta neno moja. Lakini mimi natamani bwana tukute namba ya simu ili tupunguze mambo bwana. Maana tukishakuwa na namba ya simu tutakuwa tunaja kwenda ukanja mageti ya watu. Tutakuwa tunapanga mipango kibosi kabisa yani. Alafu mchezo tunaumaliza kiurahisi kabisa. Naam, tunaendelea na simulizi ikiwa ni sehemu ya 4 ya simulizi ndani ya geti. Na kukumbusha tu kwamba ndani ya SmixApp unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Ni kamkasa fulani hivi kama mapenzi amazing kweli kweli. Katamwe, haina noma. Tuendelee na sehemu ya 4 ndani ya geti, mtunzi akiwa ni Ageni Belez. Michelle Abedi alikuwa amelazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja na alikuwa hoi. Mama yake alikuwa amesimama kando yake akiwa anamtazama kwa makini usoni. Mimi nilikwambia usiondoke ukaenda. Umelala usiku mzima kwa mwanaume, halafu unarudi asubuhi, ona sasa babako alichokufanyia, alisema mama kwa huruma. Michelle alibaki tu kulia na hakuona la kufanya, alitoa machozi tu. Mara akasikia sauti za viatu, mtu akiwa anakuja kwa spidi sio kwa kawaida ndani ya hospitali ile. Mara aliingia kijana Musa akiwa amevurugwa bila hata kumwamkia mama, alimwahi kwenda kwa Michelle pale kitandani. Baby, wamekupiga hivi? Aliuliza kijana huyo na kumshika kidogo usoni. Usinishike, naumia, alisema binti. Machozi yalianza kumlengalenga mtaalamu na kuinuka kamtazama mama na kuanza kumfokea. Nani aliyempiga Michelle? Yaani mnampiga huyu mwanamke, mnajua kwamba ni jinsi gani ninavyompenda nyie, eh? Kama hamtaki akae kwenu, usimseme nimchukue nimpeleke kwake akakae kwa amani. Eh? Yaani aliyempiga nikimwona namuua na kuapia mama, alisema huku akimnyoshia vidole mama yake Michelle. Okay, alisema mama kwa kuwa ameonyeshewa dharau, halafu akageuka na kutoka mlangoni. Musa aliketi kitandani na kumtazama mtoto wa kike.
Baby, I'm sorry. Najua kwamba mimi ndio chanzo cha wewe kupigwa hivi, alisema Musa. Please, Musa, usilie sasa, mtoto wa kike alisema. Lazima niumie mpenzi. Unajua Musa, mimi nimechaguliwa mchumba mwingine na baba. Nisamehe, sikukwambia mapema, alisema Mishere. Kwa mshangao Musa aliinuka na kumtazama. Nini? Aliuliza. Ndio hivyo, natakiwa niolewe mwezi ujao, alisema mtoto wa kike. Maneno yaliyomshtua zaidi Musa akatoka taratibu kuelekea nje ya chumba. Hakika roho ilimuuma na hakuweza hata kumwaga mtoto wa kike huyo. Mishere alibaki akilia tu. Huku kwa Saidi naye alikuwa ameshaoga vizuri na alikuwa ameketi kitandani. Alinyanyua godoro na kuitoa ile barua aliyokuwa ametumiwa na Nuru Kharfan, alafu akaitazama na moyo wake ukiwa na mdunda kwa woga. Alifungua taratibu, alafu kabla hajaanza kuisoma alivuta mo extra akapiga puff moja pap. Alipomaliza alirudisha mo extra chini kisha akatazama barua iliyokuwa na maelezo marefu kidogo. Nayo yalikuwa hivi: Mambo, mimi ni Nuru. Nilikuwa nimekaa kwenye CCTV kamera hapa nikiwa natazama jinsi ulivyokuwa umesimama hapo getini. Najua kama mimi ndo unanisubiria au natamani angalau unione. Lakini samahani sana, hilo halitowezekana kwa sababu mimi tangu siku ile tulipofumwa siruhusiwi kutoka nje ya geti bila kuwa na baba au mama. Mbaya zaidi najua kwamba sitaweza kukupa namba kwa sababu mimi sikupendi. Kitu kingine ni hivi, ni sahau tu kwa sababu nitaolewa na mtu mwingine. Halafu siku ile nilipokuachia mwili wangu kwako, si kwamba nilifanya vile kwa sababu nakupenda. Hapana. Nilifanya kwa sababu ulinishika sehemu yenye udhaifu wangu. Hivyo nikafanya kwa tamaa tu, lakini sio kwamba eti nakupenda. Hapana. Naomba unielewe hilo. Mimi sikupendi na naomba usipoteze muda wako kwangu. Asante na kwaheri. Alimaliza mtoto wake kwa maneno hayo. Saidi alibaki akitetemeka. Hakuamini kama kile alichokisoma ndicho kilicho kwenye karatasi aliyopewa na mtoto wa kike. Alishangaa na jicheka na kujitukana kabisa. Aisee, mimi ni fara kweli yani, alisema kwa sauti ndogo, halafu akanywa kinywaji chake na kuchukua kiberiti akachoma ile barua kwa hasira kweli kweli. Kiukweli ilimuuma sana kijana Saidi, maana yeye alijua ametumiwa ujumbe wenye mahaba ndani yake. Alifunga mlango na kutoka kaenda mpaka kijiweni kupunguza mawazo. Moyo ulijisemea pole pole, kama ndo hizi dharau basi kamwe sitakuja kusogea karibu na lile gate kwa mara nyingine tena. Kenge kabisa huyu demu, alifoka moyoni. Uadui mkubwa ulijenga katika moyo mkakamavu wa Saidi. Maneno yale yalimfanya kumchukia kabisa Nuru na familia yake yote. Hata akikumbuka tu lile geti alikuwa anapatwa na hasira kali kweli kweli. Wiki mbili zilikatika, mzee Riham alikuwa Dubai anamalizia utaratibu wa biashara ya mafuta waliokuwa na mpango wa kuianzisha huko. Alikuwa akiongea kwenye kikao na Waarabu kama 10 hivi, halafu kulikuwa na mtu mmoja mweusi pekee katika kikao hicho. Waliongea masuala ya kibiashara rasmi na ikatakiwa ianze wiki moja iliyokuwa inafuata mbele ya safari. Your son must be the one who will manage this business. Akiwa anamaanisha kwamba kijana wako anataka kusimamia hii biashara, alisema Mwarabu mmoja, maana walitumia Kiingereza kwa sababu sio wote walikuwa wanajua Kiarabu katika kikao hicho. Na hapo alikuwa anamwambia Baba Musa kwamba mwanae ndiye atakayesimamia biashara hiyo. No problem, I've already told him. Akimaanisha kwamba hamna shida, tayari nimeshamwambia. Okay. Waliitikia wote pale ndani. Baadaye mzee huyu alitoka kwenye kikao ambapo alimpigia simu mtoto wake mara tatu lakini haikupokelewa. Kumbe muda wote huo Musa alikuwa akiomboleza chumbani kwake akilia na kupiga magoti kwa kiswali. Mwenyezi Mungu, mimi naomba ili ua langu lisichukuliwe na mtu mwingine, alisema kijana huku machozi yakimtiririka kama maji mashavuni. Michele, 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 aliita mara tatu mfululizo kusisitiza kwamba roho inamuuma. Alafu aliegemea mto ukutani na kuwaza. Baada ya dakika moja alipata wazo la kuchukua simu na kuitazama. Kulikuwa na missed call tatu za namba ya Uarabuni ya baba yake. Aliipuzia na kumpigia simu Mishere. Mishere hakutaka kupokea simu ile, aliitazama tu na kuguna. Alafu akatoka nje ya chumba alikuwepo mchumba wake Sabrina ameketi. Vipi Mishere? Alisema kijana huyo mweusi ti. Poa tu, alijibu binti na kuketi. Naona ushapona kabisa alisema kijana huyo aliyefahamika kwa jina la Shahidu. Ndio, namshukuru Mwenyezi Mungu. Inshallah Alisema kijana. Niambie. Nimekuletea matunda na vitu vingine, lakini nitaondoka naenda Unguja, so nitarudi siku 2 kabla ya sendofu yako, okay? Alisema kijana. Sawa, hamna shida. Baba na mama wako wapi? Aliuliza Shahidu. Wametoka. Basi wakirudi wasalimie. Shahidu aliinuka na kutoa wallet mfukoni, akatoa shilingi 20,000 kisha akamkabidhi. Hii itakusaidia, halafu ukiwa na tatizo usisite kunitafuta kwenye simu, nitakusaidia. Haya, asante, alijibu binti. Poa, kwa heri. Mishere na kijana huyo walitoka nje ya nyumba na kumsindikiza, na alipofika tu alipanda pikipiki yake na kuondoka moja kwa moja. Mishere alikuwa amelegea sana, maisha yalikuwa ameshabadilika. Alirudi chumbani na kutazama simu yake. Kulikuwa na missed calls za kutosha kutoka kwa Musa. Lakini haikuishia hapo, zilisindikizwa na message mbili zenye ujumbe mzito. Moja, hutaki kupokea simu yangu kisa umeshapata bwana. Yaani wanawake bwana, hukumbuki tulipotoka? Ya pili, sawa, mimi na wewe leo ndo mwisho, na wale wako nikute umenitafuta tena. Binti alizitazama zile message ya kuelewa afanye nini, lakini alijaribu kuzuia nafsi na ndipo alipotoka na kuingia chooni. Alikaa dakika kadhaa na kutoka. Tumbo lilimuuma na alionekana mwenye kuhuzunika sana. Alirudi na kumpigia simu Musa, lakini Musa alikuwa ameshazima simu kwa hasira na alijilaza kwenye sofa na angalia TV. Alipoona Musa hapatikani, aliamua kumwachia ujumbe ili baadaye akiwasha simu hivi azione. Alituma message 6 zenye ujumbe mzito. Vivyo hivyo Nuru naye siku hiyo aliamua kumpigia simu Musa, lakini Musa alikuwa hapatikani, ndipo akamwachia ujumbe. Mume wangu mtarajiwa, nina tatizo, naomba unisaidie shilingi 70,000 halafu nitakurudishia baada ya wiki 2. Alituma ile message Nuru kisha akamfuata mama yake nje ya nyumba. Mama, nimechoka kukaa ndani. Naomba hata tutembee tembee tu nje ya nyumba basi, maana da nitakuja kuwa mjinga sasa, alisema binti. Babako akirudi mimi ndo natukanwa. No mama, na kuhakikisha kwamba dakika 10 tu naenda hapo dukani na narudi. Yaani nisafishe tu macho. Haya, nenda na wadogo zako Saadi na Mustafa, ila msichelewe. Wow, asante mama. Nuru alimfuata mama na kumkumbatia kidogo kisha akainuka. Saadi, Mustafa, twendeni, alisema binti huyo na kuanza kutembea. Alipotembea alirudi na kumwambia mama yake, naomba hata shilingi 5,000 tukale chokoleti mama. Mama alimtazama kwa hasira. Haya Mustafa, hebu kachukua 10,000 pale chumbani kwangu, alisema mama. Ka Mustafa kaliruka kama risasi kakaenda kuchukua hela na kutoka nayo. Asante mama. Nuru alimshukuru halafu alitoka nje ya geti. Walitembea tembea mpaka dukani kwa Sister Nay. Walinunua biskuti na juisi alafu wakawa na zurura tu bila sababu yoyote. Walielekea kwenye sehemu moja yenye matanki mawili ya maji yaliyokuwa yanauzwa, wakasimama na kushangaa. Baadaye walirudi na kutembea barabara kubwa. Kwa mbali walimuona Saidi akiwa anakuja kule walipo, huku akibeba viatu vyake anatembeza kama kawaida. Moyo wa binti ulimdunda. Vivyo hivyo moyo wa Saidi nao ulizidi kasi, na alipowafikia binti akamshobokea. Saidi mambo, alisema mtoto wake kwa furaha. Fresh, Saidi alisema huku akimpita, na hakuwa na maneno mengi zaidi kuhusiana na jinsi alivyokuwa amemuudhi kwa barua ile. Umetoka wapi? Binti alimuuliza, lakini Saidi alimtazama tu bila kujibu kisha akaendelea na safari yake. Alikuwa hataki mazoea kabisa. Binti alijisikia vibaya. Saidi alipofika mbele kidogo aliguna na kutazama nyuma, halafu akacheka na kurukaruka. Nimepata ujasiri pia kumpita yule demu. Kwanza ananipenda mpumbavu yule. Na mimi kunipata ataomba po. Alisema na kushuka katika kilima kidogo, halafu akaondoka akiwa na furaha kweli kweli. Vivyo hivyo Nuru naye alirudi nyumbani na kwenda katika chumba cha Zakia akamkuta amelala. AC kaiwasha ikiwa inaleta ubaridi mkali kweli kweli. Zakia rafiki yangu, alimuita. Ni mfanyakazi aliyokuwa analala naye sana pale nyumbani. Nini jamani, na usingizi eti? Shika biskuti, alimwambia. Asante. Zakia alibaki anamsikiliza mtoto wa bosi wake. Unajua Saidi amenichunia na kutana naye ameninunia. Zakia kusikia Saidi kwanza aliinuka na kumtazama Nuru. Hivi wewe hauishi kumwazia wazia tu Saidi Saidi kila saa? Mimi nampenda, alisema Nuru kwa hisia. Nini? Zakia aliuliza kwa mshangao, alafu akainuka na kuketi kitandani. Haki ya Mungu nampenda. Nimeota kwamba nimeshika mimba yake. Nimejaribu kujizuia lakini tayari nimeamini kwamba nampenda, maana moyo unanidunda kila ninapomuona anapita. Halo. Zakia aliongea kwa mshangao. Najuta ile barua niliyokuwa nimemwandikia.
Natamani ningemwambia ukweli kwamba nampenda tena siwezi kuishi bila yeye, alisema mtoto wa kike huku akicheka cheka kwa aibu. Makubwa tena shoga, alisema mtoto wa kike, na ndipo binti akainuka kitandani na kumtizama. Haki ya Mungu tena. Lakini sasa siwezi kuwa naye maana si unajua tena niko kwa Musa huku kuolewa. Musa na Saidi nani nakupa wazimu? Aliuliza Zakia kizushi. Da. Hapa ni No, hata sielewi yani, alisema mtoto wa kike na kutabasamu, alafu akatoka spidi kwa aibu. Sasa upere ulimfikia mkunaji, yani umbea ukimfikia Zakia. Hata kusita alichukua simu na kumtext Saidi. Unamuua mtoto wa watu huku. Saidi alikuwa ameketi katika jumba bovu mitafrani hivi, alitoa simu na kufungua ujumbe ule wa Zakia. Saidi alishtuka na kuwaza ile text kwa haraka haraka kuelewa, ikabidi amuulize. Hii text umekosea? Aliuliza, kisha akamtumia ile message aliyokuwa ametuma Zakia. Nope, nakwambia wewe, kwa nini unataka kumuua mtoto wa watu? Aliuliza Zakia tena. Mtoto gani? Aliuliza Saidi. Si huyu Nuru, mtoto anakuwazia tu wewe, alianza mbwembwe. Saidi alishtuka na kuitazama mara mbili mbili, halafu akatabasamu na kuongea peke yake. Ananipenda? Alijiuliza na kumtext Zakia. Tatizo kanaringa sana, na kaomba namba kanajifanya, alisema Mwamba. Hebu nitumie namba yake, Saidi alisema kwa furaha kweli kweli. Ngoja na kutumia, alisema Zakia, alafu akainuka na kwenda mpaka chumbani kwa Nuru. Nuru, nimpatie Saidi namba yako? Aliuliza. Hapana, namba yangu usimpe, alisema mtoto wa kike. Sasa si umesema nampenda jamani? Aliuliza mtoto wa kike. Hapana, nilitania tu. Naomba uniache mwenyewe tu, alisema mtoto wa kike. Mara akasikia ujumbe umeingia kwenye simu yake. Alipofungua hivi ilikuwa ni delivery imeingia kwamba ujumbe aliokuwa amemuomba shilingi 70,000 Musa ulikuwa umemfikia. Maana hiyo alikuwa ameshawasha simu muda huo. Zakia alitoka lakini hakufika mbali, binti akamuita. Zakia, alisema Nuru. Niambie, mpe tu namba yangu nimpime imani, ila sijui we mpe tu namba, alisema mtoto wa kike. Poa. Maeneo ya Zanzibar, Musa alikuwa amesimama chumbani kwake anaangalia sehemu moja tu, moyo unamuuma sana. Aliumia kwamba anampoteza Mishere wake. Mfululizo wa message ulikuwa unaingia kwenye simu yake, alitoa password na kuanza kuzisoma. Iliyokuwa juu kabisa ilikuwa ni ya Nuru. Mume wangu mtarajiwa, na tatizo, naomba unisaidie shilingi 70,000 halafu nitakurudisha baada ya wiki mbili. Alisoma halafu akasonya kwa hasira. 70,000 mimi sina, alisema mwenyewe bila kumjibu, halafu akaifuta ile message. Message zilizofuata zilikuwa ni 6 kutoka kwa Mishere. 1. Samahani, usinikasirikie hivyo. 2. Nakupenda ila sina uhuru wa kukuambia chochote. 3. Musa, naomba unisaidie 500,000 tafadhali. 4. Nitaolewa ila sidhani kama nitaweza kukunyima. 5. Umezima simu makusudi, usinikasirikie. 6. Nina mimba yako. Alisoma message zote ila hiyo ya 6 ilimpagawisha mshikaji, akachanganyikiwa kabisa na kumpigia simu demu huyo, akapokea. We Mishere, alisema mtoto wa kiume. Vipi, mbona ulikuwa hupatikani? Umesema una mimba kweli au unatania? Aliuliza Musa. Ni kweli kabisa. Naomba unisaidie nipate 500,000 please. Nafikiri kwamba nilikutumia ujumbe. Sawa, nakutumia sasa hivi, but please hiyo mimba please isitoke mpenzi wangu, please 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 please, alisema jamaa kwa kusisitiza na kukata simu. Mwili ulimtetemeka, hakuamini Mishere kambebea mimba, alafu anampenda ile mbaya. Aliamua kumtumia 500,000, lakini 70,000 aliyoambiwa na Nuru aliona kwamba ni nyingi, na akasema kwamba hana kabisa 70,000, lakini 500,000 alikuwa nayo na aliituma muda huo. Haya mambo bana. Eti inawezekana, yani 70,000 huna lakini 500,000. Jinsi mambo yalivyoenda, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya simulizi kali kweli kweli ndani ya geti. Ni mkasa wa mapenzi. Yaani unayempenda anampenda mwingine, alafu anayempenda mwingine naye anampenda mwingine. Yaani mambo ni mkanganyiko kweli kweli. Kilichoendelea, unaweza kuingia SmixApp sasa hivi ukaipata sehemu ya 5 mpaka mwisho kabisa, kwa sababu inapatikana mpaka mwisho. Lakini pia usisite kusubscribe YouTube channel Simulizi Mix kuendelea kufuatia simulizi na nyingine nyingi nzuri kutokea hapa Simulizi Mix. Mimi Director Win, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 5.